Kikundi hichi kilianza mwaka 2021 kikiwa na idadi ya watu 37, na kikundi hiki kinashiriki katika shughuli za kijamii ni pamoja na kuwatembelea wafungwa, kutembelea wagonjwa na kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Perfect Family Tunduma, na kikundi hiki kinajihusisha na mambo ya kijamii. Kwanza sisi kama kikundi tuko na wanachama 37 na tuna utaratibu kama kikundi, kila mwisho wa mwezi kila mwanakikundi anapaswa kuchangia shilingi 10,000 kama ada ya chama. Lakini wakati huo huo tuna utaratibu, kuna mara nyingi mwezi wa 12 tuna tabia ya kwenda kuwatembelea wahitaji, tabia kwenda kutembelea wahitaji kwa maana wafungwa, wagonjwa hospitalini, lakini na watoto yatima. Kwa hiyo kwa kifupi kikundi chetu kiko hivyo.
Vipi kuhusiana na hali ya kusaidiana ninyi kwa ninyi?
Sisi kwa sisi, kwa sababu kikundi chetu bado ni kichanga, kwa hiyo kwanza hatuna utaratibu wa kukopeshana, lakini namna ya kusaidiana tunasaidiana. Kwa mfano, endapo mmoja wa wanachama wenzetu amepata matatizo, kwa mfano kufiwa au anaugua mwenyewe au anabariki ndoa yeye, au mwanamke au mwanaume, au labda mwanaye anabariki ndoa, basi tunasaidiana kwa mfumo huo. Tuna utaratibu ambao huwa tunachangishana hela kama kikundi, lakini na kikundi chenyewe nacho kinachangia. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao tuko nao na kulingana na ukubwa wa kikundi chetu, basi wanachangishana shilingi, tunamsupport mwenzetu kwa shilingi milioni 1.
Mwanzo umetuambia kwamba kikundi chenu ni kichanga. Je, pengine program za kuongeza wanachama zikoje?
Mkakati wa kuongeza wanachama bado tuko nao, tunahitaji tuwe na wanachama wengi zaidi, kwani mpaka nikikwambia kutoka tunaanzisha kikundi tutakuwa na wanachama 22 ambao ndio waanzilishi wa kikundi hiki, lakini baadaye kuna wanachama nyongeza waliongezeka mpaka leo hii tumefikia 37 na nafasi bado ipo. Kwa hiyo yote anayehitaji kujiunga, nafasi tunayo. Nafikiri tuna utaratibu, tuna mhasibu wetu ambaye ukitaka kujiunga anakupa hesabu zote mpaka hapo. Ukishapewa ile hesabu basi unajiunga. Na nafikiri mpaka sasa kiwango ambacho tumefikia cha kujiunga ni 490,000 mpaka mwezi huu.
Na je, pengine mna utaratibu wa kadiri mnavyoendelea ndivyo gharama zinavyoongezeka au kuna fixed gharama ambayo mmeiweka?
Bila shaka iko hivyo. Kwanza na utaratibu, mwanachama yote mpya anayetaka kujiunga, ada ya kiingilio ni shilingi 100,000 nje na gharama zingine. Kwa hiyo tukipiga hesabu ya gharama zingine, kwa maana michango mbalimbali ambayo imepita huko, achana mambo ya ugonjwa na mambo ya misiba, hiyo watu hesabu. Kwa hiyo tunahesabu ada kulingana na wakati tulionao, ongeza ile 100,000 ya kuweza kama kiingilio, inakuja gharama halisi.
Pengine kikundi chenu kina manufaa gani kwa jamii ya Wanatunduma na mpaka sasa mmeifikia vipi jamii?
Kwa kifupi naweza kusema tu faida ya wanajamii ambao tuko nao waliotuzunguka ni ile hali tu ya kuweza kusaidiana kama nilivyoongea hapo awali, kwa maana ya kuenda kutembelea wahitaji, kwa maana kama nilivyosema watoto yatima, lakini magereza na hospitalini kwa ujumla.
Ni watu wangapi ambao mpaka sasa unaweza ukawakumbuka ambao wamenufaika na kikundi chenu?
Kwa idadi siwezi kutaja kwa mtu mmoja mmoja, lakini tumebahatika kwenda hospitalini hapo hospitali yetu ya serikali, tumeenda mwaka uliopita, lakini na mwaka jana pia tulikuwa na ratiba ya kwenda magereza pale Songwe magereza kuu kwenda kuwaona, na tulienda, ilikuwa mwezi wa 12, tuliwasalimia pale, tukawachia chochote kwa maana sukari na sabuni, basi ndio kama hivyo.
Na hiki mlichokifanya leo pengine tukitafsiri kama nini?
Hii ni sehemu tu ya burudani, kuburudika, kwa sababu sisi kama sisi tuliona kwamba tunapozungumzia mwaka mmoja, mwaka mmoja ni siku nyingi, na bahati nzuri Mungu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mwaka unaisha unakuta hamjapoteza mwanachama yoyote. Kwa hiyo tukafikiria kwamba ni vema basi tukakutana angalau siku moja ili tuweze kufurahi kwa pamoja, lakini kubadilishana mawazo mawili matatu kwa ajili ya kuimarisha kikundi chetu.
Tokea kikundi mpaka kimeanza mpaka sasa kina muda gani?
Rudia tena,
Kikundi tokea kimeanza mpaka sasa kina muda gani?
kikundi hiki toka kimeanza sasa kina miaka 2, kwa sababu rasmi tulianza 2021 mwezi wa 4.
Kwa majina naitwa Daniel Octavian yako, ni makamu mwenyekiti wa Perfect Family Tunduma. Toka nimejiunga na kikundi hichi, yaani la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Kwa sababu tumekutana kwanza ni watu ambao ni majasiri, tunaamua, tunaweza na tunasaidiana. Kwa mimi yani nimepata manufaa mengi sana kupitia Perfect Family. Vile vile nikiwa kama kiongozi wa Perfect Family tumeweza kusaidia wanakikundi zaidi ya 10 ambao wamepata matatizo ya kufiwa, matatizo ya kuugua. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe tu wanajamii ambao wanapenda kujiunga na Perfect Family, kwa sababu Perfect Family ina mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia katika jamii yako. Kikundi hichi sio lazima kuweka pesa ujue kwa kesho labda nitapata faida fulani, lakini hatujui matatizo yanakuja saa ngapi au furaha inakuja saa ngapi. Leo unaweza kusema nataka kufanya furaha, lakini tatizo linapokuja huwezi kulipanga. Hivyo basi naomba wanatunduma kwa ambaye anahitaji kujiunga na Perfect Family, tunamkaribisha. Perfect Family sisi hatushikia hela mkononi. Perfect Family kujiunga, mzigo wako wote unaenda benki kwanza, utakupa account number, then ukijiunga na mengine utapata taratibu zote.
Kikundi hiki ni kikundi cha aina gani? Tunaona kuna vikundi vingine vya kikabila, vya kiundugu, pengine kikundi chenu kinatafsirika vipi?
Hichi ni kikundi cha kijamii,
Hakina udini, ukabila, tuambie.
hakina udini, hakina ukabila, hakina uchama.
Sasa.